Kuelekea Europe kulingana na kiwango chake ambacho alikuwa nacho. Nafikiri mustakabali wake yeye wa kuelekea Europe ulikwama kutokana na injury ambayo aliwahi kuipata, ni kama ilimpunguzia yeye nafasi ya kuelekea barani Ulaya. Na kiukweli msimu wake wa kwanza
Tunaanza na ile Bwana awe nanyi na tunamaliza na nendeni kwa amani. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwahi.
tunamfahamu Juma Shaban, lakini ile ambayo alikuwa anaitoa ilikuwa inatosha kuwapeleka sehemu fulani Young Africans. Nafikiri alihusika kwenye takriban kwenye magoli kama 7 hivi, na ni fullback pia. Alikuwa pia anafanya kazi nzuri ya ulinzi. Ulikuwa huwezi kuona yale mapungufu yake ya mara kwa mara katika msimu wake wa kwanza. Lakini msimu wake wa pili kidogo umekuwa tough kwake. Kuna baadhi ya madhaifu yakaanza kuonekana kuanzia kwenye kudefend jukumu lake mama, kuna madhaifu ambayo yalikuwa yanaonekana, lakini hata sifa yake ambayo ilimbeba sana msimu wake wa kwanza ya kuisaidia timu kwenye kupata magoli ni kama ilipungua kiasi fulani. Kwa hiyo Young Africans inawezekana akawa anaona ni eneo ambalo wanahitaji kuliboresha, na ukweli ni kwamba hadi ukimuona mwalimu anamtoa center back anampeleka kwenye eneo la fullback na mafullback mpo, inawezekana kuna kazi ambayo amewaelekeza nyinyi mafullback anataka muifanye na ameona haifanyiki ipasavyo. Kwa hiyo mwalimu amelazimika kumtoa.
Tunarudi hapo hapo hapo.
Kundi la pili la wachezaji limeondoka alfajiri ya leo kuelekea Uturuki kwa ajili ya kwenda kujiunga na wenzao. Kundi hilo linaongozwa na Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Lakini vile vile yuko Jean Baleke, mtu wa magoli, lakini vile vile yuko Willy Essomba Onana. Wameongozana vile vile na Wycliffe ambaye huyu ni mtaalamu wa viungo, na kundi hili litakutana njiani Ankara na mchezaji Aubin Kramo ambaye ametoka nyumbani kwao Ivory Coast moja kwa moja. Watakutana Ankara kwa ajili ya kuelekea kwenye kambi yetu kwa maana ya pre-season. Kwa hiyo kundi hili tayari liko njiani, napozungumza na wewe hivi sasa wapo angani wanayeya kuitafuta Oman, na baada ya hapo safari ya kuingia Uturuki. Fabrice Luamba Ngoma ameingia na mchakato wake wa visa umeshaanza, hadi kufika katikati ya wiki hii utakuwa umeshapatikana na yeye kwa ajili ya kuelekea moja kwa moja pre-season. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo Mkule ya kwamba asilimia kubwa ya kikosi chetu hadi kufika siku ya Jumatano, nyota wetu wote ambao tumeshawasajili watakuwa Uturuki wakiendelea na pre-season.
Sawa sawa, lakini vipi kuhusiana na tetesi za Clatous Chota Chama ambaye inasemekana yeye bado yupo Tanzania na hajajiunga na timu na hata kundi la pili tayari limekwisha kuondoka leo kama taarifa ambavyo inasema, lakini Chama hajaongozana na wenzake.
Ndio.
Taarifa kuhusiana na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama itatolewa kwa undani wake zaidi na viongozi wa ngazi ya juu ambao kwa sasa wanaendelea na mazungumzo naye. Kwa hiyo mazungumzo yakishakamilika, basi taarifa itatolewa kuwajulisha umma na wapenda mpira wa Tanzania pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club.
Kwa maana hiyo unataka kuwahakikishia kwamba nafasi ya Chama katika msimu unaokuja ni kubwa sana kutokana na hali halisi ilivyo, maana imewashtua wengi sana na huenda pengine Chama akaondoka.
Katika kitu ambacho wanasimba hawapaswi kuwa na wasiwasi nacho hata kidogo, na hawapaswi kuwa na mashaka hata kidogo, na hawapaswi kuwa na pressure hata kidogo, ni kuhusiana na kuondoka kwa Clatous Chota Chama. Sababu pekee ambayo inachonifanya nizungumze ni kwamba Chama bado ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja. Mkataba wa Chama na Simba utamalizika Julai 30 mwaka 2024. Kama mchezaji ana mkataba, basi mmiliki wa mchezaji huyo kwa maana ya klabu unakuwa huna wasiwasi naye, sababu ana wajibu wa kuutumikia mkataba wake. Na kama Simba hatujapata ofa yeyote kutoka klabu yeyote ikimhitaji Chama, maana yake ni kwamba huyo bado ni mchezaji wetu. Lakini vile vile kama Simba hatujapokea maombi ya mchezaji kuhitaji kuvunja mkataba. Kwa hiyo tafsiri yake tu ni kwamba huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kama kuna mengine yeyote ndani ya vikao hivi vinavyoendelea itakwenda kuamriwa, lakini wana Simba wala wasiwe na wasiwasi hata kidogo, huyu ni mchezaji wetu.
Sawa sawa, Ahmed Ali huyo akitolea ufafanuzi. Tumesikia